CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Bakhresa, majina yote ya kwake, ameweka rekodi mpya ambayo ni rekodi tata. Hii ni baada ya wimbo wake, video ya wimbo wake ambao amemshirikisha Ibra unaopatikana kwenye album ya High School. Ngoma inakwenda kwa jina la Mdomo kufikisha views zaidi ya 1,300,000 ndani ya sekunde kadhaa tu since aachie video hiyo kwenye mtandao wa YouTube. So imekuwa ni story moja kubwa sana, kila mtu akiwa na comment zake kutokana na kile ambacho Harmonize amekifanya. Wapo ambao wanampongeza, lakini asilimia kubwa ya watu wanaona kabisa kwamba tumepigwa, yani tumepigwa mchana kweupe pamoja na Ramadhani hii yote, au sio? Karibu sana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili ukuwa na familia ya Rick Media ni rahisi sana. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Then unaweza kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. As I told you kuhusiana na Harmonize, Harmonize bwana ameachia video ya wimbo wake unaokwenda kwa jina la Mdomo. Mdomo ni moja kati ya track kali ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana, yani video zake zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana. Ni track ambayo ipo katika ngoma ambayo ipo katika album ya Harmonize, album ya pili ya Harmonize inakwenda kwa jina la High School ambayo ameachia mwaka jana, mwaka 2021 mwishoni kabisa aliachia albamu hii yenye jumla ya nyimbo 16 na mapokezi yalikuwa mazuri na ngoma ya Mdomo ilipendwa sana. Watu wanajiuliza ni lini Harmonize ataachia video ya Mdomo, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaanza kuona akiachia project za nyimbo zingine ambazo ziko nje ya albamu yake ya High School. So usiku wa kuamkia tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2022, Harmonize ameamua kufanya surprise kwa kuwapa mashabiki wa video ya wimbo huo na kwenda kwenye na Mdomo, na video imeongozwa na Kwetu Studio. Hii ni kampuni ambayo inahusika na kushoot video mbalimbali za muziki pamoja na documentaries ambayo inaongozwa na Traveler, Msafiri mwenyewe. So video iko kama hivyo, na video imeshutiwa mazingira fulani hivi ya uwanja wa golf, lakini pia tunaona kuna sehemu ya beach, lakini pia kuna sehemu ya ndani ambayo imefanyika video hii. So video fulani ambayo haina mambo mengi sana, ina mambo machache, lakini ukiangalia ni video nzuri. Ni video fulani ambayo sidhani kama ina budget kubwa sana. Ni video fulani ya low budget, lakini ni nzuri ambayo unaweza ukaitazama na ukafurahia pia. So Harmonize ameachia video hiyo. Sasa kikubwa zaidi ambacho kimeshangaza watu ni baada ya video ya wimbo huu kufikisha views wengi sana, views ambao haijawa, yani hii rekodi hakuna mtu aliye kuifikia. Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye anashikilia rekodi ya kuwa na kupata views 100,000 ndani ya dakika 30 na, au sio? Ndani ya dakika 30 na ndio na rekodi hiyo. Sasa hii rekodi mpya ambayo Harmonize kaiset kupitia akaunti ya YouTube bana, ndio ambayo imeleta utata sana kwa watu na kuona kwamba yo man, hapa kuna namna tumefanyiwa, kuna ununuzi wa views hapa umefanyika. Nikukumbushe tu nyuma, Ibra ameachia, ana siku kadhaa, wiki, of course wiki imepita sasa hivi, ameachia video ya wimbo wake mpya unakwenda kwa jina la Rara na ilipata views 400,000 ndani ya dakika chache tu. Maswali yakawa mengi sana kwamba inakuwaje Ibra, inakuwaje Ibra kwa nafasi ambayo uko nayo kwenye game, inakuwaje hii rekodi inakuwa kubwa? Lakini mwisho siku watu wakaandika kwamba ni rekodi ambayo Ibra kaivunja, na hata Harmonize mwenyewe alijivunia kwamba Ibra amevunja rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Na Harmonize naye leo kaamua kuvunja rekodi ya Ibra, lakini kwa kufikisha views 1,300,000 ndani ya sekunde 40. Umeelewa? Mimi ni rekodi ya kati ina sekunde ina dakika 3, lakini wakati video inatoka ilikuwa tayari ina views 1,300,000 ndani ya dakika 3. Yes, you can imagine. Na haipo trending mpaka sasa, na mpaka sasa napoingiza hii voiceover ina dakika 39 huku ikiwa na likes 2700, lakini pia comments 854. So kila mtu amekuwa akicomment jambo lake. Nikiangalia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa YouTube, watu wamempongeza Harmonize, na huyu kapita ka comment, "Harmonize and Ibra never disappoint in music industry, show them love by liking this." Umeelewa? Comment zimekuwa nyingi sana. Nataka nikusomee comment kutoka kwenye baadhi ya page. Nianze kwanza kwenye page yangu mwenyewe ya Rick Media ambayo nilikuwa nimeposti hii story, na comment za walimwengu.
Zenyewe zinakwenda kama ifuatavyo. Na nikusogezea hapa, na wewe pia unaweza kuweka komenti yako kutokana na kile ambacho umekiona kupitia video ya wimbo huu, rekodi hii ambayo Harmonize ameiweka kupitia wimbo wa Mdomo. Comment ya kwanza anasema noma, mimi mwenyewe hata sina caption na siingii mtandaoni mwaka wote huu. Mwingine akapita ka comment, yani it's like watu wamekuwa surprise mpaka mtu anacheka. Anaitwa Precious Feti amepita amecomment, wanatonaje kwani hawa? Mwingine amepita amecomment, tuko bisa na Chelsea. Mwingine amepita amecomment, ilikuwa sekunde ya 41, yani sekunde ya 41 huyu shabiki alinote kwamba video ya wimbo huu imefikisha views 1,300,000. Yes, mwingine amepita amecomment, Harmonize mziki umemshinda. Yes, comment nyingine nasema roboti hilo linaitwa antibiotic views faster, watu wa IT tunalijua hilo. Comment ya shabiki. Mwingine anapita comment anasema kwamba kazingua bana, mimi shabiki yake. Akapita ka comment kwamba yeye ni shabiki yake lakini amezingua sana. Mwingine amepita amecomment, huwezi kuwa na neno lolote kwa rais wa muziki Afrika. Comment nyingine ya Bob Nan amecomment kwamba nenda baada ya wiki utakuja kuniambia kinachoendelea. So it's like watu wanasubiria kuona baada ya wiki moja wimbo huu utakuwa na views wangapi. Kama leo hii tu ndani ya dakika 3 umeweza kufikisha views wote hawa. Baada ya mwezi kupita itakuwaje? Au hata wiki tu itakuwaje? Comment nyingine tu Sashe ameandika manake hapo kwanza nicheke, lo, hilo ni roboti la 5G. Comment nyingine rafiki wa B2K Mnyama amepita, jana tulidanganywa tukasubiri mpenzi jini, ila leo jeshi ikawanyoosha watu, amewafunga mdomo. Yes, kama unakumbuka jana bana Diamond Platnumz alisema kwamba anaenda kumtambulisha mpenzi wake, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba alitangazwa kuwa balozi wa mtandao mmoja wa simu hapa Tanzania. Mwingine amepita amecomment kwamba sema anakomesha na enjoy me. Umeelewa? So mtu anakuambia anakomesha, it means kwamba amefurahia kile ambacho amekifanya Harmonize. Shabiki mwingine amepita amecomment kwamba sasa hivi ni dakika ya 28 na bado hawasogei, uongo huu. Comment nyingine anaitwa Mr Pasco amecomment na huyo ndo 69 wa Tanzania. Of course ni mtu wa drama nyingi sana 69 kama unamfahamu vizuri, na tarehe 15 anaachia jambo lake jipya. So amemuhusisha Harmonize kama vile 69 wa Tanzania. Mwingine wa Platnumz Huncho amepita amecomment, alafu mkipataga mkiwa wagonjwa mnaomba michango. Mwingine amepita amecomment, wajinga hawa wanasoma watu hawana akili, wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. So ni comment za mashabiki kupitia page ya Rick Media baada ya kuposti hii story ya Harmonize kuweka rekodi ya kufikisha views 1,100,300 ndani ya dakika kadhaa tu since achie video yake. Comment nyingine amesema huyu anapita anaitwa Vanton amepita amecomment, afu mnawapa tuzo hawastahili hata ziwe za mchongo, msiwape tena. Umeelewa? Comment nyingine anasema kwamba eti mimi kweli mshabiki wa Harmonize, ila mpaka sasa hivi sielewi na kuwaje man, views zinanichanganya. Comment nyingine ya Collins amepita amecomment, tunauza views uko YouTube, follow channel yetu kwa habari zaidi. So huyu moja kwa moja amemshutumu Harmonize kwamba tunanunua views. Anaitwa Teresia amecomment kwamba tatizo huyu anatuaibisha wa Nigeria, wanajua ndo kazi zetu, ndio maana hizo platform zingine tutazisikia tu, bora Mondi anaiba kijanja. Sasa huyu sijui haelewi kwa mtindo huu O2 Arena na Grammy mtazisikia tu, wengine wanaoa mitandao, yani wanaoa mitandao, yani mnawapa wakati mgumu sana upcoming artists. Ndo maana Angelique Kidjo anachukua Grammy na huku YouTube hana views for real, so disappointing. Shabiki huyu amepita amecomment kwa hisia kabisa kwamba da mwanangu ulichokifanya sio sawa. So comment ni nyingi za mashabiki kufitia kwa kutokana na hiki ambacho Harmonize amekifanya baada ya kuachia video ya ngoma yake ya Mdomo. You can drop pia comment yako kwa hili. Wewe una comment gani? Una mawazo gani juu ya hiki kitu ambacho Harmonize kakifanya? Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.